Kwa sababu jamani, mimi moja katika maisha yangu niliwahi kuwa driver wa taxi. Nilirithi kazi hii kutoka kwa marehemu babangu. Babangu alikuwa mwalimu wa madrasa, lakini pia hakutaka kuomba, aliifanyia kazi yake mwenyewe ya mkono. Alikuwa na taxi akaita jina Futuh Keb. Mzee anaikumbuka pale. Futuh ndio ilionisomesha mimi. 44 404. Wakati ule hazijaanza hizi namba hizi, ilikuwa namba yake ni TDF 228. Naiona hivi akipaki hapa hapa Mnazi Mmoja hapa. Na watu wanasema al-ibnu sirru abihi, mtoto ni siri ya babake. Sometime unavyomuona mtoto fulani anakwenda hivi, ujue ni babake yule, kwa sababu mtoto anarithi. Antilela hiyo yako na anti Sadaka kaondoka. Kuna vitu vinakuja kwa mtoto kutoka kwa baba, ile min nutfatin idha tumna, wakati spams za kwanza zinavoruka kutoka kwa mzee kwenda katika fuko la uzazi, pale huenda na kila kitu cha baba. Kama baba alikuwa mwizi, mtoto huyo atakuwa mwizi mzee, kushinda babake. Cha kurithi zidi. Basi mimi miongoni mwa vitu nilivyorithi, niliwahi kufanya kazi ya taxi na nilipata mafanikio makubwa sana. Sasa mmoja katika abiria zangu niwaambie, kulikuwa na dada mmoja na nilikuwa nikifanya kazi usiku kwa sababu mchana nasomesha, baada ya Aisha nikishamaliza kuswalisha Kichangani na paki. Mke wangu yuko hapa nakumbuka, na kigari chetu Karina kilikuwa kibovu hicho, kinalia mpaka mlio wa simu ndani, lakini tulipata riziki. Sasa mmoja katika abiria kulikuwa na dada akija kuanzia kwenye saa 5:30, subhanallah, kavaa kama walivyovaa kina Antilela alivyovaa nyinyi kina mama huko. Akiingia ananiambia nipeleke pahala fulani. Yaani tukifika ndo hapa, huwezi kuamini, sitaki kutaja jina, ni hapa Dar es Salaam lakini maeneo ya Msasani. Anambia nimefika. Lakini ananiambia sharti moja, nguo zangu zote wewe tizama mbele driver, nataka kuzivua hizi nguo afa nazibakisha humu. Kesho saa 10 alfajiri unifate. Na kweli mimi nataka pesa, naangalia mbele, kama nimepigwa sindano. Nasikia anavua vitu vyake, sigeuki. Abdalla, usiku kioo uoni, maana unaona ile side mirror ni uoni mzee. Alafu ya nini nitizame? Man adkhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yardhihi. Mtume anasema mwenye kujiingiza katika somo husu kutana na asiyoridhia. Kwanza nichungulie saa nyingine jini asinapigwa hivi. Anavua alafu anaambia vitu vyangu hivi nivikute humu humu uje. Amana sio amana? Mimi narudi stendi. Nikishamaliza kuswali alfajiri, maana ilikuwa napaki hapa msikiti wa Kichangani ule pale. Naswalisha alfajiri narudia. Jamani narudi kule. Namchukua yule bi mkubwa anavaa vitu vyake namrudisha Magomeni ile ile nilozaliwa mimi. Na nyumba naijua mpaka leo. Opposite wa ile nyumba ni msikiti, msikiti wa Mkuranga kama mnaujua. Sheikh Yusuf chukua hiyo. Nimefanya kazi na yule mama more than 1 year na ananilipa. Na wallahi niwaambie hakuwa akinilipa 2 shillings. Sometime ananipa $20, $50. The law of money. Siku moja akanambia, mimi nakujua we ni ustadhi na unaswalisha msikiti huu. Na hujanikemea hata siku moja hichi ninachokifanya. Kwa nini? Nikamwambia nilikuwa nakutafutia timing tu. Nilikuwa na subira. Inna Allaha ma'a sabir. Nilikuwa nakutafutia subira, lakini kwa siku ningekwambia. Akanambia mwenzio nina shida na vijitoto nimeachiwa, I'm single mother. Hali ngumu ya maisha. Na nyinyi mashehe mmekaa tu huko. Kuamrisha watu kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, hili hamlioni. Hiyo ni moja katika vitu vilivyoni inspire mimi nifanye hivi. Na niwaambieni hapa yupo, sitaki anyoshe mkono.
Ni dadangu sana hivi sasa. Huku limesema neno la kubadilika badilika, mtu anaweza kubadilika. Wallahi thumma wallahi, mtu anabadilika. Mtu anabadilika. Kuna mtu wasomi wale kule wanamjua katika tarikhi, anaitwa Abul Mihjan Thaqafi. Abul Mihjan Thaqafi hadha ni tabi'i, ni kipindi cha Saidna Umar ibn al-Khattab ndo alisilimu, lakini alikuwa ni mlevi maarufu Madina yote. Kisha kamatwa zaidi ya mara tatu na Saidna Umar na anampiga kama Uislamu unavyosema walevi ufanyaje? Wachapwe. Kachapwa mpaka siku moja akasema maneno Sheikh Saleh Abul Mihjan anamwambia Saidna Umar, nipige mpaka uniue, mpaka kisha akampa agizo, fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha. Wewe Sheikh umeona mlevi anasema maneno haya? Ngoja niseme Kiswahili. Sasa nipige mpaka nife, na nikifa nakwambia wewe Umari kanizike kule uwani ninapokaa mimi, kuna mzabibu ninaogema tembo hili ninalokunywa. Kwa lengo gani kuzike pale? Anasema turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi, niendelee kulewa huko huko kwa Mungu. Wala tadfananni ila alfala, usende kunizika huko mnapozikana nyinyi Baqiul Gharqadi, fa inni akhafu idha mitu alla adhuka, kwa sababu mimi so addicted. Lakini leo mimi nimesimama hapa katika hii minaswa, ukizungumza habari za Abul Mihjan Thaqafi, nenda katika library yoyote inayoandika vitabu vya tarehe na historia, kasachi neno Abul Mihjan Thaqafi, utamkuta ala annahu faqihun, ni jitu linalojua fiqh kuliko mtu yoyote. Ala annahu mufassirun, ni mtu anaojua tafsiri ya Qur'ani kuliko yoyote unayemjua wewe. Ala annahu wari'un taqiyun, ni mtu mcha Mungu aliokomea daraja za juu, lakini huko nyuma alikuwa mlevi mbwa. Wakina Umar wangemkatia tamaa, ingekuwaje? Ndio maana nikaja na haya. Mashekhe, tusiishie juu ya membari tu tukaongea mle ndani ya boksi msikitini, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah, watu wenyewe ni wale wale. Kathratul masi tudhibu al-ihsas, kitu kikigusagusa sana kila siku na kizoea na kidharau. Ndio maana utaona kina Sheikh Ali Tembele kule Tabora wanalala na nyoka. Amuogopi nyoka kwa sababu yeye ndio rafiki yake. Wewe akitokea hapa, mimi najua kuna watu wanaogopa mende hapa. Basi mimi nimekwenda Msumbiji katika duka moja, moja katika vitu vinavyouzwa mende. Unaulizwa, je, aliokauka mzima ukamchinje mwenyewe? Umeelewa? Kwa hiyo tukaja na watu kama hivi. Lakini kubwa, Sheikh Ali, kwa nini nimekusumbua kaka? Auntie Rusma, kwa nini nimekusumbua? Auntie Lela, leo ndo the first time tunakutana. Nakuona kwenye mitandao tu. Unanimaliza kule nikikuona unavyofanya hii kazi. Kwa sababu ndio kazi yangu mimi. Kwa nini nimekusumbua? Nimekupigia simu, nimetafuta namba zako za simu mpaka nikazipata. Sheikh Said, kwa nini? Kwa sababu wote sisi kazi yetu ni hii, jukumu letu ni hili moja. Ila tumeachiwa sisi kama mashehe. Na wallahi niwaambie, katika sekta yenye watu wachache kwa ndio mnaita nini? Kwa takwimu nimefanya utafiti, hakuna zaidi ya mashehe. Acha mashehe wengi mnaona katika mitandao, wale mashehe uchwala. Lakini shekhe bimaana shekhe amesoma kwa shekhe na shekhe wake akasomeshwa kwa shekhe na shekhe wake akasomeshwa kwa shekhe na akatoka na material za kishehe. Shehe wachache sana. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam na kofia Dar es Salaam, najua tu ziko kofia nyingi hapa, lakini sio za mashehe. Na bahati mbaya kwa vile watu wamejitupa katika jambo hili, wameliacha, basi kila alovaa baragashia anaitwa ustazi. Lakini sio ustazi huyo, kofia tu. Mashehe wachache. Tuso kwa mashehe sisi tuko wengi. Mmoja katika wasemaji wa zamani anasema, walau anna alfabanin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Anasema lau wajenzi 1000 waliojitolea kujenga ukuta mmoja mzuri maridadi Na wakaanza kuujenga, unaanza kusimama, lakini nyuma yao wao wanaojenga akatokea mmoja tu mtu anauvunja. Huyu mmoja inatosha kabisa kuharibia mpango wao, ukuta hautosimama ule. Wajenzi wangapi? 1000. Mbomoaji huyu anatosha. Sasa akastaajabu akasema, vipi itakapokuwa mjenzi ni mmoja, wabomoaji ni 1000? Na ndio hali tuliokuwa nayo katika jamii hivi sasa, wote wabomoaji, wajenzi wachache. Kule Magomeni hatuna shekhe zaidi ya Shekhe Yusuf, wengine wote sisi mashekhe fatwa. Kajisemea huyo Shekhe Ali Mkoyogori, kuna shekhe wa fatwa na shekhe wa fyatwa. Kuna mwingine ukimuuliza anakupa fatwa, mwingine anakufyatulia tu. Kaulizwa mtu, vipi kasa halali haramu, na hataki kujirudisha nyuma, akaambia wewe unauliza kasa gani wewe? Kasa wako wawili, kuna kasa wa Maulidi na kasa wa Qur'an. Yule muulizaji akaambia kuna kasa ndihaka wa Qur'an na kasa Humaya wa Barzanji, unamkusudia yupi? Akaambia ngoja nikaulize kwanza. Ndio mashekhe tulikuwa sasa hivi. Chochote wewe unaulizwa, ukiulizwa unajibu. Na wengine tunajitoa wenyewe, unakaa katika Facebook yako na Instagram yako unaanza kuleta fatwa hata hujaulizwa, zote za uongo. Nikaona jamani, niwaambie kwa dhamana hii niliyopewa mimi sichekelei. Hii dhamana eti mimi ndio shehe wa mkoa, na waambieni sichekelei na ninaiogopa, na hao naolala nao wanajua sijalala tangu tarehe 2 Februari mwaka jana, hivyo mimi ndio shehe wa mkoa. Nalala kama vile simu, hata nikizima ukiwasha naanzia pale pale. Sichekelei. Why? Nikimuona mdada poa huko nasema Mungu yule ataenda kuniuliza mimi. Wallahi nawaambia. Nikimuona mlevi Mwenyezi Mungu ataenda kuniuliza yule. Nikimuona mtoto yatima asiotizama, Mungu yule ataenda kuniuliza yule. Nikimuona tapeli, Mungu ataenda kuniuliza yule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kakali kapitishwa jeneza, utakumbuka eh? Akamwambia maswahaba, simameni, jeneza lapita ile. Mmoja katika madarueshi wa kiswahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, tusisimame, ni jeneza la Myahudi. Mtume akasema, simama mbavu wewe, alaisa biadamin, kwani sio mwanadamu yule? Akasimama, likapitishwa jeneza, alivyokaa chini Mtume kaonekana akilia. Habari inasema mpaka ule mchanga aliokanyaga pale ulijaa machozi. Akaambiwa, vipi leo unalia hivi? Akasema, innaha nafsun qad aflatat minni, ile ni nafsi nimeikosa, inakwenda motoni na mimi nipo hai. Ya jamaa, nikaona nije na hili, kila mtu ambaye ninayemuona ninayemuweza, nikamwomba Mungu naye aje atoe maneno yake hapa katika janibu lile. Alimun nasi man yajma'u ilma nasi ila ilmihi, mwanachuoni wa kweli ni yule ambaye kwamba anawasikiliza wengine wanaoyajua matatizo yao, kisha anaatia katika matatizo yake yeye na elimu yake yeye apate kuwasaidia. Sote tuna jukumu la kuiokoa hiyo jamii huko. Sasa hivi akipita watoto 6 wa kiume, mmoja tu ndo mzima, watano wote wabovu. Nyinyi mwajua. Watoto 6 wa kiume, ukiwapekua watano wote wamevishwa shanga. Na wanapita mitaani kwenu. Kaletwa juzi ofisini kwangu Magomeni mtoto wa kike na mama yake. Mama analia kwamba mtoto huyu anakachishwa masomo na mtu mmoja, mimi simtaki, ana sifa kadha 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 kadha. Mimi nikamuuliza yule binti mdogo sana, ni kweli asemavyo mama yako? Akasema ndivyo. Unajua huyu jamaa anaokubabaisha wewe yuko hivyo. Sema tena najua zaidi ya hayo anayojua mama. Hapa nina mzigo wake, mnanichelewesha, ametaka kumpelekea. Akafungua kanga yake akatoa pisi la bangi. Kwa nini mwanangu wafanya hivyo? Akasema ni binadamu na kila mmoja na utashi wake na maoni yake. Haya, kuna aya ya kumsomea mtu huyu eh? Jamani, hivi vitu hatufanyi eti no. Wote tukiondoka hapa tuwe serious katika kuiokoa ile jamii. Hapa ngoja mfano mdogo tu wa Sheikh Swaleh kuhusiana na Omo na nini Foma.
Ile nimeichukua shekhe ya umakini. Twendeni tukawe makini huko. Watu wabaya wanaotaka kuharibu hii dunia hawana haja na mimi tena. Hivi washaniona kwamba mimi siwezi kuwa shoga. Atanitongozaje mtu namna hiyo? Kwamba mpaka leo kanipata mimi nakuwa ndo mkewe umri huu, anakuja na nini? Au Sheikh Yusuf au Sheikh Almayai au kumharibu Antilela Rusma au wewe. Anaanzaje? Kwanza mimi nina mipango mingi. Kitu kimoja mimi sio kipenda Sheikh kufadhiliwa fadhiliwa. Juzi nimekwenda pahala nimekunywa chai na wanangu, tunaenda kulipa, kaja mtu ambaye ushalipiwa, nikamwambia wewe mimi mwanamume lipia lipia nini? Nimekuja hapa na hela zangu. Nikatoa mzigo, wewe leta change. Huyo alolipa atajijua. Ndio akatokeza mtu, ah Sheikh mimi nakupenda sana. Tumsale mtoto. Wewe umenitunza. Na mtume alikuwa anatunza. Angekataa Hassan bin Thabit. Lakini nimekunywa chai mimi ukanilipia wewe. Nikamwambia mambo hayo siyataki bwana, kawalipie huko. Sawa sawa. Hana haja mtu na mimi eti sasa hivi akishakata tamaa nikitokea tu, chuma hicho kinakuja. Hawezi kunifanya shoga. Lakini watoto wangu anawataka. Alhadi yuko wapi? Simama bwana. Muombe Mungu. Tena vile kishajua yule babake shekhe ndio anaotakiwa yule aharibiwe. Lazima nimlinde, lakini sio peke yangu, na nyinyi wote tushirikiane kumlinda yule. Ndicho alichofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepigwa kule Taifu mawe. Mwenyezi Mungu anampa nafasi, tuwafanye nini wale waliokupiga? Anasemaje Mtume? Hawa walionipiga achana nao, waache. Kwa nini sasa? Watakuja kuzaa kama hawa hawanijui mimi, natarajia watoto wao watanijua. Vision ya Mtume sasa, anaangalia kizazi, generation inayokuja. Na angesema waue wote pale, tusingempata Walidi, tusingempata Antilela, tusingempata Saidi huyu, tusingempata Rusma wala Sheikh Mayai wala wote nyinyi mliokuwepo hapa, tungekufa siku ile kama alivyomaliza mchezo ule nani? No, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayya rabbi innaka intadharuhum yudhillu wala yalidu illa fajiran. Wana Dar es Salaam, Waislamu, BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hii ni amana tumepewa na Mwenyezi Mungu, tufanye kazi hii kwa sababu thumma la tusaluna yaumaidhin, na sio tunakimbilia tu vyeo mimi hivi hivi, la. Abu Dharri yule alikuwa Abu Dharri Jundub bin Junada, nakumbuka jina limenitoka, kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ya Rasulullah, ala tastamiluni, mbona unipi na mie ukubwa, nipe basi na mimi niwe japo shekhe wa wilaya. Akaanza kuwataja watu, Muadh bin Jabal umempeleka Yemen, Abu Jarrah umempeleka Najran, fulani umempeleka kadha, na mimi basi. Jawabu lake simalikumbuka. Mtume akamwambia, ya Aba Dharri, inni araka dhaifan, mimi nakuona wewe hutoshi, hutoshi. Wa innahu la amana, na uongozi ni amana. Wa innahu la khasratun wa nadama yawm alqiyama, na siku ya kiyama ni hasara kubwa, utaenda ulizwa wewe, huwezi wewe, baki hapa hapa, sikupi mkoa, sikupi wilaya. Jamani, tuliopewa nafasi hizi, haya ndio ya kuyafanya, na tukifanikiwa tusipofanikiwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu anaangalia nia zetu, tukifanya hivyo saa kweli. Na maana ya maulidi, maana ya maulidi sio kingine, si kaswida, si kiamu, si kula ubwabwa. Maana ya maulidi ni haya. Hapa leo tunasoma maulidi makubwa kuliko hiyo kesho pale uwanjani. Nawaambia ukweli, zile taa, mateniti, lakini maulidi ni haya, kwa sababu tukiondoka hapa tunaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vijana, Mtume kwenye michezo, Mtume kwenye usafirishaji, Mtume kwenye sanaa, Mtume katika ndoa zetu, Mtume kwenye mahusiano. Ndiyo Mtume huyo amekuja, innahu rahma lil alamin. Kwa hiyo nimefanya haya, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na sote Mwenyezi Mungu atulipe, na wawezeshaji wangu Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Brother Sheikh Ali, jana umeniambia uko Dodoma, umefika, Mungu akulipe. Antilela, umesema umeondoka leo asubuhi, yani umetoka Ubungo moja kwa moja umekuja hapa. Bi Rusma, najua una mambo mengi sana, Mwenyezi Mungu akulipe. Bwana, hapa najua saa hizi ndio ushapata bei gani kwenye boda boda, lakini uko hapa. Uzuri wa Mwenyezi Mungu ukimfanyia kazi zake naye anakufanyia zako. Na hakika mkirudi nyumbani mtayakuta yenu mlioyaacha ni mazuri zaidi kuliko vile, na nyinyi nyote Tusame, muda umekuwa mrefu, lakini ndio inavyokuwa mambo haya. Niseme tu nawashukuru sana, na kamati inaniambia kule kuko kuzuri sana. Tusiondoke isipokuwa tunapata ile riziki kisha tukawahi kurudi. Asante sana.